Na kando na kuwa ghala la taifa kwa uzalishaji mahindi na kuwa ndio kaunti pekee yenye vyanzo viwili vya maji, kaunti ya Trans Nzoia inajivunia kuwa na maeneo kadhaa ya kuwavutia watalii kama vile mapango waliotumia wapiganiaji wa uhuru kama maficho yao, huku baadhi ya maeneo haya yakikosa kutiliwa mkazo katika juhudi za kuinua uchumi wa kaunti hiyo kupitia sekta ya utalii. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wengi wanafahamu mbuga ya wanyamapori ya Mlima Elgon kama kivutio kikubwa cha utalii kutoka humu nchini na mataifa ya kigeni. Lakini huenda kuna vivutio zaidi ambavyo havijazingatiwa na kuhifadhiwa katika kaunti ya Trans Nzoia.
Wale wazee wa zamani walikuwa wanaitumia kama shelter wakati kama walikuwa waingia kwa maendeleo ya yani urbanization.
Pango hili linapatikana katika eneo bunge la Kiminini, wadi ya Sikhendu, eneo la Imani. Huenda ni moja ya yale ambaye hayajatambuliwa. Pango hili likiwa lenye historia kwa jamii ya Waluhya na watu wa Trans Nzoia kwa ujumla.
Watu kwa kutoka pengine milima Elgon huko kwenye kwa mbali kidogo na macaves, wanateremka wanakuja wanakaa ndani. So they move the sheep, they use it as a shelter.
Pango hili lilitumika kama pahali pa kupumzika na pia watu waliokuwa wakisafiri kutoka eneo la Endebess kuelekea Kimilili, na linasemekana kutumika kama maficho ya wapiganiaji uhuru.
On the nomadic, kwa sababu kuna hii barabara kwenda Swam. Ilikuwa ni moja tu kwanza kuanzia Endebess, Swam kuja Endebess inapita hivi inaenda Kamukuywa. Hiyo barabara umepitia chini huko.
Lakini licha ya historia yake halina manufaa bora kwa wakazi wa eneo hili la Imani, kwa kuwa wao hutumia muda wao mwingi kupumzika kando na kupata mawe kwa minajili ya ujenzi. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inatakiwa kuwekeza katika vivutio kama hivi kwa minajili ya kuwanufaisha wakazi wa eneo hili na kuboresha uchumi.
Ya kwamba sisi kama kaunti tunaweza pata ushuru mkubwa sana kupitia kwa hizi caves. Kwa sababu ukiangalia mahali pengine, ukienda kama mlima Mount Kenya region, watu wanaenda mahali padogo tu lakini wanapata lot of resources kwa sababu ya watalii.
Kwa upande mwingine, wananchi wameshauriwa kulinda rasilimali hizo ili zitumike kwa mafunzo siku za usoni. Hii inajiri baada ya kubainika watu wengi wanatumia maeneo kama haya kujinufaisha kibinafsi kwa kuchimba na kupata mawe kutoka maeneo kama haya. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.